Mkono yake hako.
Marehemu Mark Too alifahamika kwa ucheshi wake na kuwagusa watu na semi zake. Hebu sasa tusikilize sehemu ya hotuba yake aliyoitoa Disemba mwaka jana.
Ile ambaye msingi kwa nchi ni watu ambaye nanyenyekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kukuja kwetu kwa kanisa ndio Mungu nasimamisha nchi hii. Kwa hivyo ningetaka kusema tutasaidiana pamoja wakati mtakuwa na mambo yoyote kwa hii kanisa. Mimi ni mkaaji wa area hii, huyu ni jirani yangu, huyu ni mjumbe yangu, mimi natangatanga umumu. Kwa hivyo vile Mungu alisema nitakuja kama mwizi, tutaweza kusaidiana. Kama leo Mungu angeingia hapa, presiding bishop angeendelea kutangulia, Mark Too ndio namba 2, alafu nafuatwa na deputy president. Sijui maneno ya suti sana. Asanteni.